Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nataka kuchangia katika lile swala ambalo ameuliza ndugu yetu hapa na katika majibu ambayo yametoka kwa amiri wetu, lakini mimi mchango wangu utakuwa tofauti kidogo. Nasema kwamba wazee wetu waliotuzaa sisi na wakatulea sisi walikuwa wajinga. Si inafahamika hiyo lugha? Wazee wetu waliotuzaa sisi na waliozaa wazee wetu huko nyuma walikuwa wajinga. Kwa vile walikuwa wajinga, Mungu alipowajalia watoto wakawalea kijinga jinga. Si inafahamika hapo? Wakaelewa kijinga jinga. Sasa matunda ya ulezi wa kijinga jinga wakapata vijana wenye kujielewa na vijana wenye heshima zao na vijana wasomi. Sasa sisi wasome sisi na utajielewa, tunasema Mungu katupa watoto tukawalea kitaalamu. Tukawalea kitaalamu na tunaendelea kuwalea kitaalamu. Sasa matokeo ya ulezi huo tumepata watoto machizi. Sisi tunakubaliana? Sasa mbadiliko wa malezi yale ambayo tulilelewa sisi tukayaona kwamba ya kijinga, tukaja na malezi yetu ya kisasa kwamba watoto wana haki zao na nani wana haki zao, wanawake wana haki zao, na ndiyo yametufikisha hapa. Sasa basi dawa iliyokuweko, tubadilike, turudi katika malezi yale ambayo ulilelewa wewe. Mimi nazungumza binafsi yangu mwenyewe. Mimi Mwenyezi Mungu kanijalia nimepata watoto 10 kwa mke huyu mmoja. Lakini kwa vile mimi nilikubali ule ujinga wa wazee wangu na mimi nikawalea kijinga jinga wale watoto, nakawa pale mtaani nanuka na nyima uhuru watoto, mpaka watoto wanene wanangu wale wanaume wakawa wanaitwa madada, kwamba saa hizi weko hapa, saa hizi weko hapa, saa hizi weko hapa. Basi watoto wamekuwa hawakunifahamu wale watoto, lakini baada ya kuwa watu wazima sasa, siku hizi ndio wamekaa na mama yao wanazungumza. Anambia mama, bwana da, baba katusaidia sana bwana. Sisi baba tulikuwa tunamuona mshenzi, katili ya bwana, lakini kumbe alikuwa anafanya jambo faida yake tunaliona sasa. Anasema, anawaambia bwana, wale wenzetu wote ambao walikuwa wana uhuru wa kufanya wanayotaka mpana kabisa kazi yao, anasema wote wale washauriwa, wote wengine wezi, wengine machizi, kwa kupewa uhuru ule ambao uliopewa wakawa wanafanya nayo yataka. Kwa hiyo ndugu wazee wenzangu, turudi katika malezi yetu ya kijinga tuliolewa sisi, kwa mujibu ya malezi na kwa mujibu ya dini yetu. Sheikh akasema hapa Uislamu haukuacha kitu, umepita katika kila nyanja. Hakuna jambo lolote lile ambalo lilikuwa zuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah ambaye hakutufahamisha sisi, na hakuna baya lolote lilikuwa lina maana na faida sisi, yote hayo yametufahamisha. Sasa kinachokosekana kwamba kuchukua Uislamu tukautia katika vitendo. Na laiti kama ingelikuwa kwamba wale watu ambao wanakaa kwenye madarasa wakamsikiliza nini Mwenyezi Mungu anasema na Mtume, wakawa wanafanyia kazi wanayopata pale, basi pia tungekuwa tuko mbali. Lakini humjui yule ambaye anakaa kwenye darasa na yule ambaye yuko nje ya darasa. Hili ndio kosa letu. Sasa turudi kusoma dini yetu, na tukisoma tunachosomeshwa tukifanyie kazi, na hivyo ndivyo walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila alichofundisha Mtume basi kilifanywa kazi na matunda ya kheri yakapatikana mpaka Uislamu ukatufika sisi.
Nafikiri kwa haya machache na mimi nachangia upande wangu. Asalamu alaykum warahmatullahi.